Afisa habari, kwanza zoezi hili wanasimba wamelipokeaje hapa Kariakoo kuchangia damu kurudisha kwa jamii?
Dada amekaa kwenye meza, unanunua tiketi yako hapa hapa kwa kuondoa usumbufu wa tarehe 8. Karibuni sana mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club.
Wamelipokea kwa nguvu sana na mwitikio ni mzuri. Namshukuru Mungu kwa hilo na nawashukuru vile vile wanasimba ambao wamethamini hiki ambacho tumewasisitiza kufanya hii leo, na hii ni kwa Dar es Salaam tu, lakini hili ni zoezi la nchi nzima, na leo tunaitambua kama siku ya kitaifa ya wanasimba kuchangia damu. Ni kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe, umuhimu wa damu yenyewe, na ndio maana tumeamua kuipa hadhi ya kitaifa ili kila mwanasimba katika maeneo yake aweze kujitokeza na kuchangia damu.
Hongera kwa kuwa kiongozi wa mfano, tunaona na wewe unachangia damu. Labda wanasimba mmewaandalia package gani katika kuelekea kilele cha Simba Day?
Yapo mambo mengi ambayo wanasimba tumewaandalia ndani ya siku ya tamasha, lakini kabla ya kufika, unajua siku ya tamasha ni siku ya burudani. Kabla ya kufika siku ya burudani, hebu tuwasaidie watu ambao wapo wana uhitaji katika maeneo yao. Wapo watoto yatima, wapo wafungwa, wapo watu wanahitaji damu hospitali. Kwa hiyo kabla ya kufika kwenye kilele cha burudani, kwanza tuungane na hawa ambao hawawezi kufika siku ya tukio, na wenyewe tuwape faraja kwa kuwapa damu, kuwapa misaada mbalimbali, ili na wenyewe wafurahi. Tukifika siku ya kilele, basi kila mwana Simba awe na furaha.
Okay, slogan yenu inatamba na inaonekana imependwa na wachambuzi lakini pia wadau na mashabiki wengi wa soka, we are unstoppable. Pengine slogan hii mlifikiria nini, lakini pia kitu gani ambacho mlizingatia kuweka slogan hii kuelekea Simba Day?
Unstoppable, hatuzuiliki, hatushikiki, ndio slogan yetu msimu huu. Maana yake ni kwamba, ama tafsiri yake ya kiufundi ni kwamba msimu huu vitu ambavyo tunakusudia kuvifanya hakuna ambaye anaweza kuvizuia, hakuna ambaye anaweza kutusimamisha. Ndio maana tukasema unstoppable. Tumekusudia kufanya mambo makubwa, mambo makubwa sana, ndio maana tukaja na slogan ya unstoppable.
Kuna ukweli wote kwamba mmewaaga rasmi nyota watatu Mugalu, Kagere pamoja na Thadeo Lwanga?
Nyota hao watatu wamerejea Dar es Salaam mapema kabla ya wenzao. Walikuja kufanya mazungumzo na uongozi ni kwa namna gani wanaweza wakafikia makubaliano ya wao kuondoka Simba. Bado wana mkataba lakini hawako kwenye mipango ya timu. Kwa hiyo ikatulazimu uongozi kuzungumza nao kuangalia ni kwa namna gani tunasitisha mkataba baina yao na sisi. Mazungumzo yamekwenda vizuri, wote wameridhika. Ni wachezaji ambao wameitumikia Simba kwa moyo, kwa nguvu. Mtu kama Meddie Kagere ametupa mataji 4 ndani ya miaka 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kuondoka kwake ni pigo, lakini ni lazima tuondoe ama waondoke kwa heshima kubwa. Kwa hiyo mazungumzo yamefikia pazuri, na muda ukifika tutatoa taarifa rasmi ya kuwajulisha wana Simba na kuambia ni kwa namna gani tutawaaga nyota wetu hawa.
Unaweza kuambia wanasema kuhusiana na issue ya Manzoki, labda imefikia wapi?
Ya Manzoki ni ngumu kwa sababu Manzoki ni mchezaji wa timu ya Vipers, bado ana mkataba huko. Kwa hiyo kwa uongozi kumzungumzia inakuwa sio sawa sana, lakini jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika kutafuta wachezaji ambao wanakuja kuziba nafasi ile ambayo wengine wameiacha wazi.
Okay, tuliona ulisema kwamba slogan ya watani zenu ya beauty beauty ni slogan za kisaluni saluni. Labda hii unaweza ukaiwekaje? Maana tumekuwa tukiona vinyenge kwa timu hizi mbili.
Ni slogan kama ya duka la vipodozi. Kwa hiyo timu ya mpira haiwezi kuwa na slogan ya hivyo kama ya saluni saluni. Slogan ya mpira lazima iwe ya kutisha hivi, you will never walk alone, Liverpool, bwana. Mnyama nakwambia unstoppable, we are unstoppable. Kwa hiyo lazima uwe na slogan fulani hivi ya kuashiria kazi ngumu ambayo mnakwenda kuifanya, kazi kubwa. Sasa slogan kama la duka la urembo inasikitisha kidogo.
Mwisho waambie wanasimba kikosi chenu kinarejea lini kutokea kule Misri ambapo wanafanya maandalizi ya pre-season?
Yes, wanyama wanalunyasi wakiwa wanarejea kutoka kambini, wanarejea kesho majira ya mchana kutokea Misri. Kwa hiyo baada ya kutua watapata break kidogo ya siku moja kupumzika, kusalimia familia, alafu kesho yake watarejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Simba, kwa maana Simba Day.
Shukrani sana na hongera kwa zoezi hili.
Asanteni, mnaniongelesha mpaka damu haitoki.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, Inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.